Kwa majina naitwa Justin Mbwambo. Mimi ni afisa udahili wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambayo ina jukumu la kutoa mafunzo ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kwa Watanzania ambao pengine kwa namna moja au nyingine wamekosa fursa ya kuendelea na mafunzo katika mfumo rasmi. Tunayo furaha kuwakaribisha waombaji wenye sifa kujiunga na programu zetu ambazo tunazitoa kuanzia ngazi ya astashahada au certificate mpaka ngazi ya shahada ya kwanza au tunaita bachelor degree programs. Kwa sasa dirisha liko wazi, limefunguliwa tangu tarehe 15 mwezi wa 5 na litaenda mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 2021. Tunakaribisha waombaji katika ngazi ya astashahada wenye sifa za ufaulu wa angalau pasi 4 au ufaulu wa masomo 4 kidato cha 4 kwa masomo yasiyo ya dini. Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima inakaribisha waombaji pia ngazi ya diploma au stashahada wenye sifa zifuatazo. Moja, mwombaji anapaswa kuwa na ufaulu wa masomo 4 katika elimu ya kidato cha 4 na ni masomo ambayo sio ya dini pia kama ilivyo kwa waombaji wa ngazi ya astashahada au ngazi ya cheti. Lakini pamoja na ufaulu wa masomo 4, mwombaji huyo anapaswa kuwa na sifa ya ziada ya kuwa na cheti cha walimu daraja la 3A. Kwa hivi mwombaji anapaswa kuwa na pasi 4 kidato cha 4 pamoja na cheti cha walimu daraja la 3A. Sifa nyingine ambayo inamwezesha mwombaji kujiunga na program ya diploma hapa chuoni kwetu Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ni pamoja na kuwa na cheti cha astashahada katika maeneo yafuatayo. Moja, eneo la elimu ya watu wazima tunaita Basic Technician Certificate in Adult and Continuing Education, au astashahada eneo la Community Development, au astashahada sehemu ya Project Planning and Administration. Wenye sifa hizo wanaweza kujiunga na mafunzo ngazi ya diploma. Lakini sifa nyingine inayomwezesha mwombaji mwenye sifa kujiunga na mafunzo ngazi ya diploma ni wale waliohitimu kidato cha 6 wenye ufaulu wa angalau principal pass 1 pamoja na subsidiary. Tunaendelea kuwakaribisha pia waombaji wa ngazi ya shahada ya kwanza, bachelor degree programs. Tunatoa programs katika utaratibu wa ujifunzaji wa open distance learning, lakini wa full time campus. Kuanzia mwaka huu wa masomo, kwa mara ya kwanza Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima itatoa mafunzo ngazi ya shahada ya kwanza kupitia ujifunzaji huria na masafa ili kutoa nafasi kwa Watanzania wengi ambao pengine wana sifa za kujiunga na masomo lakini hawana nafasi ya kutosha kwenda campus kusoma, basi tunawapa nafasi kusoma huko huko walipo. Sifa za waombaji wa kujiunga na ngazi hiyo ya shahada katika Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Moja, mwombaji anapaswa kuwa na ufaulu wa angalau principal pass 2 kwa wale wahitimu wa kidato cha 6. Principal passes 2 kwa masomo ya history, geography, Kiswahili na English language. Lakini sifa nyingine ya pili ni awe muhitimu wa ngazi ya diploma mwenye sifa za kuwa na angalau minimum pass ya 3.0 GPA au GPA ya 3.0. Lakini pamoja na kuwa na ufaulu wa angalau GPA ya 3.0, anapaswa kuwa na ufaulu wa masomo 4 kwa masomo yale ya sekondari au O level ambayo sio ya dini. Kwa hivyo hizo sifa zinaenda pamoja, diploma, GPA ya 3.0 pamoja na ufaulu wa masomo 4. Sasa diploma holders ambao tunawapokea katika kozi zetu ni wenye areas zifuatazo. Moja, iwe ni diploma in education, lakini mbili, iwe ni diploma in community development, lakini tatu, iwe ni diploma in project planning and management. Hao ndio wana sifa. Kwa hiyo diploma pamoja na sifa za kidato cha 4. Dirisha liko wazi kwa waombaji ngazi ya shahada wenye sifa hizo ambazo tumeziainisha. Waombaji wanatakiwa kutuma maombi kupitia njia zifuatazo. Wanaweza kufanya online. Wale waombaji wote ngazi ya shahada wanapaswa kufanya maombi online, hatutoi form. Wote lazima wafanye online application kupitia website yetu ambayo ni www.iae.ac.tz. Chuo chetu kiko Dar es Salaam. Dar es Salaam ni main campus. Chuo chetu kina campus tatu. Dar es Salaam tuko barabara ya Bibi Titi au tunaita Bibi Titi Mohamed Street.
jirani na Maktaba Kuu ya Taifa. Lakini tuna kampasi nyingine iko Morogoro, jirani na hospitali ya mkoa wa Morogoro. Lakini tuna kampasi nyingine ambayo iko Mwanza. Lakini pia tuna ofisi mikoa yote ya Tanzania bara, ambapo tunakaribisha pia yeyote mwenye uhitaji wa taarifa za kutosha kutuhusu sisi anaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko mikoani na kupata taarifa zaidi na zaidi za kuhusu taasisi ya elimu ya watu wazima.